Kila siku maneno iko natokea Uvira ni nani? Ni Generale Omari Namutaga, hakuna mwingine kati ya wengine wa komanda. Basi tutaishi mwa hii hali kweli eh? Tutaishi mwa hii hali? Hii hali iko naleta sura nzuri. Napenda kubaambia kama na mie tena kundi lake la Generali Namutaga leo tena, leo usiku aliingilia tena wanajeshi wangu hadi miloge wake, hadi miloge wake wa Generali Namutaga Omari wa MPDAC aliingilia tena wanajeshi wangu, aliwabeba silaha tatu. Kuko mheshimiwa moya ni mtu ambaye iko na hospitali, acha nimseme ni Honorable Honorere Mulimbalimba. Kuna vitu ambavyo vyake vya kazi kwa hospitali yake alileta, akaja kwangu akaniambia, Fyeka, unisaidie na wasoda watatu wanichungie hivi vitu vyangu. Pale basoda ndio kazi yetu ya kusaidia rahia na mali, ndio tunasema tuko tunakufia nchi, tunatetea nchi na rahia na mali yake. Nikachukua wasoda watatu nikampa Honorable Mulimbalimba, wende bakuchungia hivi vitu. Akasema batamaliza kama hii semene juma moya tu, basi anabalibere banarudia. Leo hii usiku niko naongea leo lenefu, manake usiku ya leo kundi tena la Namutaga Omari kome hadi miloge wake komanda mtoto Pierre Ngababa mdogo yake ya hayati marehemu Rukumeta amekwenda kuzingira wale wasoda wangu kwenye wako wanachunga vile vitu, na alipiga risasi pale kiaya pale kwa hospitali ya Honorable Mulimbalimba, na akawazingira akawabeba tena silaha tatu. Wasoda wangu wafyeka adui, aliwachukua silaha zangu tatu anazibeba, mkiwemo silaha ya Korbo ambayo nilipewa na serikali yetu ya Tshisekedi, ndio nilipatiaka silaha ya Korbo, mkiwemo Singe, mkiwemo Mgulupande, silaha tatu anazibeba. Kundi la nani? La Jenerali Namutaga Omari. Ni nani? Hadi miloge wake ni kiongozi ambaye anashimika, anajiita naye ni general wa mouvement ya MPDAC, komanda mtoto Pierre Ngabo. Ah, hii sasa si bazalendo bakomanda tubakilia mwa hii makonflia hivi. Tuachane hii makonfli. Mimi naweza kumlomba tu staff yote ya MPD, ndalomba tu staff ya MPDAC. Kwanza ndaambia huyu porte parole wake wa General Namutaga, ewa uko porte parole uko kuangalia vitu vyenye haviendeki, hata kiongozi anakuwa wa makosa na mshauria, hata baba naye anamshauriaka. Kama baba anafanya makosa, batoto wanamikalishaka, baba naye anasikia batoto na batoto nao wanasikia baba. Wewe porte parole, majiadresse kwako porte parole Yusufu na kordo wenyu wa mvuma Metre Kashologosi Yohana, mkimbie mie bila tatizo, sipendi maraba vya fuyo Uvira, mie sipendi vya fuyo, mnisame sana, mwende mnioneye komanda mtoto kama vile Adi Miloge wa Jinena Mtaga Omari arudishe zile saa zangu tatu kwenda kuingilia wasoda kukazi yao ya kuchunga vitu ya honorable, bana bazingira banabeba zile silaha, balifanya kazi gani? Na anacha napiga masasi na kapiga wale basoda yangu. Mimi siko hapa Uvira kwa makonfli. Mimi niko hapa Uvira kwa kutetea nchi ya Uvira au mji wa Uvira au mwingine ya Uvira au nchi ya Kongo. Siko kwa ajili ya makonfli ya uzetu wa viongozi jameni. Muurgence nitaomba kordo wa MPDAC Metre Kashologosi Yohana na porte parole Yusufu, mwende mniletee zile silaha zangu tatu, basi tubaki kwa amani, tuachane hivi tukwamo, tuko munini Uvira. Aliyeturoga ni nani? Katuli bazalendo ke ikundi twegwata kuya kizalendo ama yaduye bali ikundi kile tugende zarume ababo bazalendo imbunda Zino mbona kanisha twaite zarume ne saa 5 y'ijoro abantu banzamu bamuchunge ebintu bya bene batawati problem aibwataliri naho bayizingira na yeye ikundi mwana mtaka kandi ajibazingira kuno muntu tukamugwata kwali patriote ali mzalendo akaitanga kule kiugo ama akaitanga kuyita abantu tukamugwata uyu wana ali adui nalitanga bila buja mugayibona ha ngoti ngababwira.
Wakina mama kutoka huko Kanada ambao wanajiita wamama kutoka Fizi ambao wanaishi huku Kanada. Natumaini ushawahi kuwasikiliza, niliwahi kuwazungumzia sana hapa kwenye channel yetu ya CNPSC ya Kutumba. Nilizungumza mengi sana kwa niaba yao, kwa kazi ambazo wanakwenda kuzifanya, lakini pia wameshangaza tarafa la Fizi kwa kazi walioifanya, mpaka dunia inajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa wamama. Kazi walioionyesha, labda wewe ndugu unasubiri nini na wewe kufanya hicho ambacho walikwenda kukifanya. Wamama kutoka Fizi ambao wanaishi hapo nchini Kanada wamekwenda kutoa msaada wao mkubwa sana, msaada mkubwa sana, ikiwa sabuni, sukari, walikwenda kuitoa maeneo ya hospitali huko Nundu, ambako walienda kugawa kwenye hospitali ya Nundu. Kiukweli ni jambo la kushangaza sana kuona bado hawa wamama wanaendelea kukumbuka watoto zetu, wanaendelea kukumbuka mama zetu katika mahospitali. Waligawa vitu hivyo na kila mmoja alifurahia zaidi kupata kila mtu sabuni, wamepata sukari. Jamani, kitu ambacho kinafurahisha zaidi na kinaleta moyo. Hawa kina mama kutoka huko Fizi Kanada, Mungu awasaidie, kwa sababu walitoka Fizi wakajielekeza Kanada na wakasema kuwa lazima twende na jina hili hili, twende na hili jina, wamama kutoka Fizi wanaoishi Kanada, wamama kutoka Fizi wanaoishi Kanada. Unaona, ni jambo ambalo limefurahisha zaidi. Nitakuja kuwaletea video ya hatua baada ya hatua walivyokuwa wanagawa hiyo sabuni na sukari. Furaha ikoje? Kiukweli tunawaombea sana wakina mama hawa, tunawahitaji sana wao wale ambao wataendelea kujali mioyo ya watu ambao ni wakosefu, na wasiishie hapo. Sometimes kuna watoto wetu ambao wako katika makambi huko maeneo ya Burundi, wanateseka, njaa inawaumiza, wanaumia sana na njaa, wanateseka na sabuni, wanateseka na sukari. Hivyo hivyo tunaweza tukahitaji pia hata siku moja vitu vinunulike Bujumbura na vijielekeze huko upande wa kambi hiyo ya Ruyigi ili kwenda kusaidia watoto wetu huko. Kiukweli ni jambo la kufurahisha sana, na msiishie tu huko, kwa sababu wanaopatikana hata huko maeneo ya Ruyigi huko kambini ya Burundi, nao ni watoto wetu, inatakiwa nao mnawasaidia. Lakini kwa hatua hii mlioifanya ni jambo kubwa sana. Mungu awabariki sana wamama kutoka Fizi mnaoishi Kanada. Kiukweli Mungu awazidi kuwabariki. Sina budi kuwataja maana ninyi ni wengi, lakini pia nawahitaji tu muendelee na moyo huo, muendelee kushirikiana kwa huo moyo, kuendelea kufanya hatua kama hii, kwa sababu ni wengi wako huko lakini hawafanyi hivi. Ni wengi wako huko wana makundi, lakini makundi yao inabakilia tu kuvaa nguo za shere, kuonesha makeup zao kwenye masherehe mbalimbali, lakini ninyi mnajiima kufanya yote hayo, mnaanza kuonesha nyumbani kuwa mnawajali sana. Ni jambo ambalo linafurahisha. Unajua, kumjali mtu sio mpaka umpatie kitu kikubwa sana, umpatie nyumba, umpatie gari, umpatie, lakini kile kidogo ambacho unakwenda kumpatia kwa wakati wa shida ni kitu kikubwa sana ambacho kina thamani. Kwa hiyo kwa kazi mlioifanya wamama kutoka Fizi mnaoishi Kanada, Mungu azidi kuwabariki kwa kazi hiyo. Kutoa sukari, kutoa sabuni iwasaidie wagonjwa, tena sio kwa kuhesabu wagonjwa wa namna gani. Mmechukua tabaka zote za wagonjwa na mkawasaidia, mliwapelekea vitu vingi na walifurahia. Kiukweli Mungu azidi kuwabariki kwa kazi hiyo. Sisi wamoja tutaendelea kuwaunga mkono. Tuko hapa kwa sababu ya kuwatangazia dunia nzima ijue kuwa kazi mnaoifanya ni kazi kubwa ya kukumbuka nyumbani. Angalia, nikikumbuka Mikenge kule Mienge mlifanya mambo ya ajabu, Lweba mlifanya vitu vya ajabu, Baraka mlifanya vitu vya ajabu, na mnaendelea kufanya vitu vya ajabu vya ajabu vya kuendelea kukumbuka nyumbani, na ndio maana mnaitwa wamama kutoka Fizi mnaoishi Kanada, jambo ambalo linanifurahisha zaidi na zaidi. Mungu azidi kuwabariki, Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Kama na wewe uko maeneo fulani ambayo una huo moyo wa kusaidia, ungana na wakina mama, toa mchango wako uweke kwenye kundi ya wamama kutoka Fizi wanaokuwa Kanada. Mchango wako au ule ile zawadi yako itafika vizuri. Wakati unashirikiana na wakina mama, pesa yako unawapatia, wanatuma, wananunua vitu, wanasaidia, itafika. Ndio muda wako sasa kuungana na wamama. Wewe kama una pesa zako zitume na wewe uzichangie kwenye kundi ya wamama kutoka Fizi. Changia, ndo muda wako sasa huu.
Inatakiwa kusimama kidete, kusimama na kupambania. Kazi walioifanya ni kazi kubwa. Nitawawekea video hapa, mtaona. Nitawawekea image zote mwanzo mpaka mwisho, mtakwenda kuziona hapa. Wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kuwakumbuka ndugu zetu ambao wako katika mahospitali ni jambo la msingi, ni jambo la heri pia la kuendelea kuwakumbuka. Wanaumwa, wanakosa hata sabuni ya kufua nguo ambazo wanakwenda kuzivaa, wanakosa hata sukari ya kuweka hata katika bui au kwenye chai wanaikosa. Lakini hao wamama kutoka Fizi wanaoishi Kanada wakasema hapana, ni lazima tusimame tusaidie wagonjwa ambao wako huko maeneo. Kulienda vikosi kabisa, kikosi kizima kilienda huko, kama gisi mtakwenda kuona video. Kuna wakina mama kabisa pamoja na vijana wamejielekeza ili kwenda kutoa mchango wao na uonekane kabisa vizuri. Hatuko hapa kwa sababu ya kuwatangazia sifa ili wapande zaidi, lakini tunataka tuwaambie watu kuwa mazuri wanaoifanya ni lazima izungumziwe, ni lazima izungumziwe. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuko pamoja, endeleeni kuwa na moyo kama huo. Mimi ni Bernard Monepelelo, tukutane kwenye video ambayo nitakuja kuwawekea hapa. Usikose kufollow na usikose kupartazia audio hii izunguke dunia mzima, ili watu wajue wamama kutoka Fizi wanaoishi Kanada wana kazi yao ambao wanakwenda kuifanya, wana michango yao wanachangia pia ndani ya tarafa la Fizi, wana kazi kubwa. Kwa hiyo lazima dunia ijue, masponsa wajitokeze, wawekeze kwenye kundi la wamama kutoka Fizi wanaoishi Kanada, muwekeze katika hiyo kundi, pesa yako haitaenda bure. Wa sponsor muweke pesa, njooni wa management waonekane, waje wengi wawe katika hii kundi ili kundi iendelee, wasiishie hapo, maana mahitaji ni mengi. Burundi kuna kambi, kuna watoto wanateseka kupitia mtapia mlo, wanateseka, inatakiwa muwasaidie pia sehemu mbalimbali, msiishie tu Baraka, msiishie tu Nundu, Mboko, ila nendeni sehemu popote pale, kwa sababu ninyi ni watu ambao mnabeba jina la Fizi nzima, wamama kutoka Fizi wanaoishi Kanada. Mungu awabariki. Mlikuwa nami Bernard Monepelelo. Sambaza hii audio maeneo popote pale, wapate kujua kitu gani kinaendelea kufuatana na wamama kutoka Fizi wanaoishi huko Kanada. Asanteni sana na Mungu awabariki, na kazi njema kwa wale ambao ni wapongeze kwanza kwa wale ambao walienda kugawa chakula hicho. Mungu awabariki na Mungu awaone, kwa sababu ni kazi kubwa mlikwenda kuifanya, kwa sababu kutoka majumbani na kwenda kugawa chakula msaada huo sio jambo rahisi, ni jambo kubwa mliolifanya. Lakini pia Mungu awabariki waliotoa pesa zao kwa kuchangia ili kununua hivyo vitu. Mungu azidi kuwabariki. Lakini pia namsalimia dada yangu pale mke wa Mone namsalimia, lakini wengine wote nawasalimia, nawapenda sana, Masoka na wengine wote nawasalimia. Mungu azidi kuwabariki. Majina ni mengi, natumaini wimbo unakwenda kueleza ni majina ya watu wote, lakini viongozi mbalimbali. Asanteni sana na usikilivu mwema wa matangazo yetu.
Hatukuongeaga kwa sababu sisi tunajua nini kile kinaendelea. Na tunajua njia zote za adui, mahabari zineko natuma Mikenge sijui hivi na hivi, barebele banaingia kama mafoto, kila kitu sisi tunakuaga, lakini sio vya kusikia, tuna vivre na tunajua nini inaendelea. Naweza nikamwambia wandugu zangu tuachane na ile mahabari ya bongo bongo, ya bongo bongo tuachane nayo. Kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa. Mikenge ni kama kawaida, iko mikono ya bandugu zetu. Na hivi tu niko nasema ilianza, ilikuwa ni toka 4 ya kazi ilianzishwa. Naweza nikakwambia kazi ilianzishwa na mpaka maduze rene niko nasema kuja na kazi iko bien. Bandugu yangu, watu wengi banaulizaga oh, Minembwe ile mavita mule. Bandugu yangu, tukwe tunajua vita ni vita, hiyo tukwe tunajua hivyo, na pene risasi inalia lazima hakuwezi kosa kumwagika damu bandugu yangu, hiyo kitu tukwe tunajua hivyo, na ndio maana tuko nasema kila mara, niko nasema tusikaliage tu nani kuongea kujatoshi wasanshile yake wayake ngapi, ndo muda unapuye bale bandugu yako bene balijitolea bakaacha familia zao, ni ba responsable beko nalala mu mapori hivi toka asubuhi, maji haipiti pamulibu, lakini unakuta bengine banakuwa banaongea vitu vya mbaya, haiko bien. Bandugu yangu, tukwe tunajicomporte bien kama vile batoto ya nchi. Selma naweza kuambia mutie roho na nafasi, kazi iko sawa. Bandugu wetu wanajipositione vizuri, Na ule mjinga eko napata fimbo ya mwili mzima. Ule mjinga eko napata fimbo ya mwili mzima kwa hii masaa hivi, na najua kila kitu iko sawa, na kene kitaendelea, tutaendelea kuambiana hapa. Lakini tujue ya kwamba tuko kwa social media na adui pia na yeye eko natumia mamedia ili kwa kutuvunja sisi nini, kwa kutuvunja sisi moyo. Mwene anaombaga akuwe tu anawaombea. Mwene anaombaga akuwe anamwambia Mungu neno.